Sijui kama kuna watu wanaoelewa ile nguvu itendayo kazi ndani yako. Hebu atikise watu wawili watatu, waambie ile nguvu itendayo kazi ndani yako. Kama wewe umeshaamua kubadilika na umeshaamua kubadilika, umasikini wa kurogewa na wa kunuiziwa na wa kuchomewa ubani, na kuambia utatoka kwenye hiyo nyumba, utatoka kwenye hilo duka, utatoka kwenye hiyo familia, kwa sababu ndani yako una nguvu ya mabadiliko. Wako wapi watu wa mabadiliko hapa? Wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Biblia inasema baada ya hapo wakaitwa mbele ya mfalme, mbele ya president. President anawaambia nataka kuwapa favor. Akamwambia we don't need your favor. Hatuhitaji favor yako. Kama ni huo moto uchocheeni sawa sawa. Hata kama Mungu wetu hatatuokoa, lakini sisi tutaendelea kumwabudu Jehova. Unajua mpendwa, ngoja niende taratibu. Mabadiliko yoyote unayotaka kwenye maisha yako yanatokana na nguvu yako ya ndani itendayo kazi, namna ulivyoamua kubadilika. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa utanisikia. Biblia inasema wakamata hao vijana, wakaongeza moto mara saba, wakaenda wakawatupa kwenye tanuru ya moto uwakao. Wale tu waliowasha moto na kuuchochea na wakuwatupa kwenye fire wakafa wao. Yaani wale waliowabeba tu wakafa wao. Alafu akina Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa mle ndani, Biblia inasema Nebukadreza akawaona wakiwa mle ndani akastajabu, kwa sababu kwanza alitupa watu watatu akawakuta wako wanne. Ahimidiwe Jehova mfalme ambaye hatatuacha kwenye moto peke yetu, atatembea pamoja nasi katika moto. Haujalishi ni moto uwakao. Ngoja nikwambie wapendwa, na nasikia kutoa unabii asubuhi ya leo. Kuna watu wanaoisikia sauti hii kipindi hiki na asubuhi ya leo wanapitia kwenye fire, wanapitia kwenye moto. Uchumi wao ni kwenye moto, ndoa yao ni kama iko kwenye moto, maisha yao ni kama yako kwenye moto, hali yao ya kifedha ni kama iko kwenye moto. Wanatembea kwenye moto, wana magonjwa kama wa moto, wana magonjwa kama moto uwakao katika miili yao. Acha nitoe unabii niseme huo ni moto uwakao. Mungu wako ni moto ulao. Ayayayayayaya. Wako wapi watu wanaosema Mungu wangu ni moto ulao? Nakwambia kuna moto unaowaka na kuna moto ulao. Moto wa kina Shadrach, Meshach na Abednego ni moto uliokuwa unawaka. Ukiuona unawaka, lakini ulikuwa hauwezi kuwala. Sio moto ulao. Mungu wako ni moto ulao. Walikosea, wakamshika Shadrach, Meshach na Abednego, wakamtupa kwenye tanuru ya moto uwakao. Kumbe ndani yao wana Mungu ambaye ni moto ulao. Kama fimbo ya Musa ilimeza zile nyoka zote za Wamisri, na moto uwakao ulimezwa na moto ulao. Hayo makofi hayatoshi, piga Yesu asikie. Mabibi na mabwana, ninataka kutangaza asubuhi ya leo promotion in the fire. Natangaza cheo ndani ya moto. Mabibi na mabwana, baada ya hapo mfalme aliwaita akawaambia, tafadhali hebu njoni huku nje. Ndipo mfalme akatangaza akasema, hayupo Mungu kama Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego. Na baada ya hapo akawapandisha cheo, wakapanda cheo. Na mimi ninasema hivi leo, moto unaopitia sio moto wa kukuteketeza. Huo moto ni moto wa kukupandisha cheo. Wako wapi wanaopanda cheo asubuhi ya leo? Nasimama kwenye madhabahu hii, natangaza promotion in the fire. Pokea tena, pokea tena, piga Yesu asikie makofi. Ayayayayayayayaya. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie promotion in the fire, promotion in the fire, promotion in the fire. My God, my Lord. Sio moto uliowashwa na wambea, sio moto uliowashwa na watu wanyonge, ni moto uliowashwa na Nebukadreza. Na mimi nataka nikwambie, moto wako uwe umewashwa na serikali, uwe umewashwa na mamlaka, uwe umewashwa na wenye cheo. Promotion in the fire, promotion in the fire. Wako wapi watu wanaosema promotion in the fire? Haijalishi ni nani aliyewasha, aliyechoma kiberiti ni Nebukadreza. Yeye ni mfalme, no matter yeye ni mfalme wa Babeli.
Lakini yupo Mungu aliye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, moto ulao. Pigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya.